Ahmed Ally yuko hewani hapa na bado anazungumzia kuhusiana na swala la Simba, taarifa ya Fadraman Davids, ripoti imekaa vipi na taarifa zile za kuondoka kwake Simba imekaa vipi?
Sawa.
Kimsingi hatupo kimya, vikao vinaendelea, kamati zinaendelea kukutana, benchi la ufundi kwa maana ya mwalimu Fadlu na jopo lake zima linaendelea kufanya mazungumzo na viongozi kwa ajili ya kuboresha zaidi kikosi chetu. Tukishamaliza mambo ya ndani sasa, kila kitu kikawa kimekaa kwenye eneo lake, hapo tutakuja nje na kuanza kueleza watu tunaelekea katika mwelekeo gani. Tutaanza na kutoa thank you kwa wachezaji waliomaliza mikataba. Baada hapo tunakuja kukaribisha wachezaji wapya. Tukitoka hapo tunakuja kuwatangazia pre-season. Tukitoka hapo tunakwenda kwenye Simba Day na maandalizi yake. Tukitoka hapo ligi inaanza. Hapa ninapozungumza nawe Abdulmajid, hakuna siku inayopita bila viongozi wa juu wa Simba kufanya kikao, kufanya vikao, kujadili mustakabali wa Simba yetu.
Mustakabali wa mwalimu Fadlu Davids, kwa sababu iko wazi kwamba mipango yoyote ya maendeleo ya timu yanaanzia kwenye benchi la ufundi na mwalimu mkuu, kwa sababu inawezekana ziko timu zinamhitaji kwa mafanikio ambayo ameyapata kwa muda mfupi katika klabu ya Simba. Mustakabali wake ukoje? Kwa sababu hata yeye alisema anakwenda kuzungumza na rais.
Ya, sio tu timu zinamhitaji za Afrika. Fadlu anahitajika na timu mbalimbali barani Ulaya, na hii ni kutokana na ubora aliyouonyesha. Hapa Afrika ndio vikumbo vimekuwa vikubwa kweli kweli, kila timu ikihitaji saini ya Fadlu Davids kutokana na kazi kubwa ambayo ameifanya akiwa na Simba Sports Club, na ni timu kubwa kubwa barani Afrika ambazo zinamhitaji Fadlu Davids pamoja na timu nyingi kutoka barani Ulaya zinamhitaji Fadlu Davids. Lakini Fadlu Davids tayari ameshafanya maamuzi sahihi kwa maslahi yake, na maamuzi aliyofanya ni kubaki na Simba Sports Club kwa msimu mwingine unaokuja. Ameshafanya maamuzi hayo, ameshaamua hilo, na tayari ameshaanza mazungumzo na viongozi namna gani ya kufanya maboresho ya kikosi chake msimu ujao aweze kufanya vizuri zaidi. Nichukue nafasi hii kuambia wanasimba wala wasiwe na wasiwasi, Fadlu Davids yuko pale. Na moja kati ya bahati nzuri sana ambayo tuko nayo hivi sasa, ndugu yangu Abdulmajid, mwalimu Fadlu Davids atahusika na kushirikiana na viongozi wetu kwa 100% kwenye usajili wa wachezaji msimu huu.
Sawa, ni Ahmed Ally huyo akizungumza na Abdurazak Majidi, na tumesikiliza ndugu zangu kuhusiana na Fadraman Davids na yale yanayoendelea Simba.